Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Dr. Leonard Chamuriho ameshuhudia kwa mara ya kwanza ghati namba 5 katika bandari ya Dar es Salaam ikianza kupokea meli kubwa aina ya African Finch. Meli hiyo kutoka nchini China imetumia wastani wa wiki 3 kufika leo nchini ikiwa na tani 10,000 ya bidhaa zitokanazo na chuma, sawa na uwezo wa malori makubwa 400 ya kubeba mizigo. Sifa ya meli hiyo ni urefu wa mita takribani 170, wakati urefu wa gati hiyo mpya ni mita 191. Kwa mujibu wa mamlaka ya bandari nchini TPA, gati hiyo inafanya bandari hiyo kufikia idadi ya gati 6 zilizokamilika maboresho yake kutoka idadi ya gati 8 zilizoanza mwaka 2015. Chamuriho ameshuhudia tukio hilo leo Jumatatu Machi mosi 2021 jijini Dar es Salaam wakati wa ziara yake ya kwanza akiwa waziri bandarini hapo ili kujionea maendeleo ya mradi wa gati hizo zitakazokamilika mwezi ujao zote. Kwa mujibu wa mamlaka ya bandari nchini TPA, gati hiyo inaifanya bandari ya Dar es Salaam kuanza kutumia gati 6 kati ya 8 zilizopo katika programu ya maboresho ulioanza mwaka 2015 kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 421. Baadhi ya mafanikio aliyoyataja mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Deusdedit Kakoko ni pamoja na ongezeko la tani za mizigo kutoka milioni 17.1 kwa mwaka 2018-2019 hadi tani milioni 17.5 kwa mwaka 2019-2020 licha ya changamoto za tishio la virusi vya korona duniani.
Hapa tulipo ni gati namba 5 ambalo tumeambiwa limekamilika na tutakabidhiwa leo. Hii itafanya tuwe tumekwisha pokea magati 6, gati namba 0 na gati namba 1 hadi namba 5. Gati namba 1 kama nilivyosema mwanzoni ina urefu wa mita 320, lakini haya magati yanayofuatia yana urefu wa mita 191, 92, ambao ndio ulikuwa urefu wa meli za zamani. Lakini kwa sasa hivi meli zitakuwa zinafunga hata za urefu wa mita 270, kwani tunaweza tukazihudumia kwa kina tulichonacho na ubora wa bandari tulionao. Kwa hili nawapongeza mamlaka ya bandari kwa kuweza kuboresha bandari yetu na kuifanya iwe ya kimataifa zaidi. Mapato hayakupungua, yameongezeka. Kwa hiyo hatujaathirika na COVID wala maboresho. Tumetoka hizo tani milioni 17.1 hadi milioni 17.5, japokuwa hatukufikia lengo, lakini mapato yameongezeka kutoka mwaka uliopita. Na kwa yule ndugu wa Mwananchi kwamba TBS wameshapewa maeneo ambayo watayatumia katika ukaguzi wa magari. Mapato yalipanda kutoka makadirio ya mwaka jana. Kwa hiyo japokuwa kulikuwa kuna maboresho, tunawapongeza TPA kwa kuweza kufanya uratibu mzuri pamoja na mkandarasi ili meli ziweze kuwa zinaingia na kufanya ukarabati wa gati moja moja ili isiathiri uingiaji wa meli nyingi.
Bandari ya Dar es Salaam kwa muda mrefu imekuwa ikiongoza bandari zote ambazo ziko kimsingi sita ikiwemo na yenyewe katika kuhudumia shehena kwa miaka mingi, na kwa sasa hivi katika bandari zote inaendelea kuchangia zaidi ya asilimia 90 kwa upande wa shehena na kwa upande wa fedha, kwa maingizo ya fedha. Kwa hiyo TPA inapohudumia shehena, kwa mfano mwaka 2019 2020 ya tani milioni 17.5 kutoka tani milioni 17.1 za 2018 na 19, basi bandari ya Dar es Salaam ichukua asilimia 90 ya hiyo. Na katika mwaka huu wa fedha ambapo tuliweza kuhudumia na kupata kiasi cha fedha bilioni 900 ambazo kwa kweli ilitokana na jitihada kubwa na zilizozingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwamba tuendelee na kazi hata kipindi cha COVID. Lakini pamoja na kipindi hiki pia tuliendelea kupata fedha hizo ambazo kwa bahati mbaya ni punguzo ya bilioni 30 kutoka Bilioni 931 za mwaka 2018/19, lakini hizo nazo bandari ya Dar es Salaam ilipata zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza nini hapa ni kwamba hii bandari ndiyo bandari muhimu ambayo inategemewa na nchi, lakini tumeendelea na juhudi za kuhakikisha bandari zinazofuata nazo zinatimua mbio katika kuikaribia.